Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. And mostly I create awareness of what happens in the Middle East. And I do also help those ladies who are stuck, those maids who are stuck, victims of human trafficking. If you are stuck in the Middle East and you feel like you need to be helped by the Lucky Mum, you can reach me out here on my Facebook page, Messenger, the Lucky Mum Debra Nyanchoka, or you can go to my YouTube channel and watch any video and leave a comment, because I read all my comments in YouTube channel every day. You'll get help. So nimekuja hapa na mshene. So today, saa hizi niko hapa kwa sababu ya mshene. Hailini Nyanduko, hello dear sister. Uko ndani, karibu sana mama. How is Bahrain? Hailini Nyanduko is one of my top fans. Anakuanga pale Bahrain. So nimekuja hapa, I'm not laughing, I just feel tired. Nasikia tu nimechoka, niko na aibu. Jacqueline Awina anasema mambo mama, how are you? I'm fine. So niko na aibu kubwa. Niko na aibu kubwa aki. Vitu hazikuangi hivyo. Aki watu wa contract. Hello Malika, how are you? I'm fine. Imagine aki ni aibu. Ruth Machari, have you seen? Nangoja mshene Mama Boys Ngiri. Mshene iko hapa. Mshene, na kama wewe uko na haraka, let me share the link meanwhile. Kama uko na haraka utasikiza stories za Lucky Mum, go direct to the point. Let me share the link first. You go there. Just go there. Go there and watch on your own. Nataka kupin hiyo link. Let me pin the link. Aha. Here. Yes. I'm good. Judith Gak, how are you? I want to pin the link na inaendelea kuenda, but okay. I have pinned the link. Aha. So niko hapa hivi kwa sababu ya kitu moja. Aki nimeona aibu kwa mtandao yote. Mama mzima, mama mzima. Hallelujah group. Mimi I'm not tribalic, but nimeona tu hiyo video inaandika walikuwa kwa group call ya Hallelujah group na Kevo ni Mkisii mwenzangu. Aibu kubwa sana. Yaani nimesikia vibaya. Kevo ni mbaba wa Qatar. I have shared his photo. I don't care kama atakuja anitafute Kisii anipate, but I want people to learn a lesson in a shameful way. I'm not perfect. The Lucky Mom is not perfect. Yeah. I also have my own weakness. But kuna vitu zingine tusipokemea zitaendelea, zitatuaibisha. So mama ametoka kuoga kwa nyumba ya Mwarabu. Ai, maskini. I'm not laughing at you my sister. Lakini nasikia kama watu wa contract nilikuwa naonyeshwa kama Rosecoco zenyu ni safi. Rosecoco ni safi. Rosecoco ni safi za watu wa contract. No wonder mnapigani wangu mkienda pale nje. Wameona wenyewe hatutatoroka. Afadhali tunyonge na Kevo kwa mtandao. So Kevo ni libaba linafanya kazi Qatar. Kazi yake ni ku video call wa mama wa Gulf. Uwe please I need. Hii video tena nilisahau kuwaambia hii video Kevo na wamama wa Gulf wamenipea kazi mpya. So video moja ni 6 minutes. I'm not going to give you for free. Ninakuuzia. Kama unataka nikuuzie nitakuuzia. Sitaki mambo ya kusema kuja inbox, natumia data yangu na kutumia video, natumia watu 100, thousands videos. If you need a video and you are ready to pay, come to my inbox. You have to pay, then I send you the video. Sasa video ya kwanza ili leak ni ya Kevo na Melody. Hey, Mungu wangu. Si ati nimefurahia, lakini nataka watu wa learn because I'm creating awareness na nataka watu wa learn in a hard way. Mtu sahi Melody ata concentrate kwa kazi yake na boss wake akipata ile video kwa mtandao na vile anasema akiwa watu wasinishike. You love me seriously. You forgot that you are role as a housemaid. You went there, ulienda kufanya kazi kama mboch, my friend. Ulienda kufanya kazi kama mboch. Sio Kevo akuchanganya akili. Sasa Ibrahim ameachwa nje. Kevo ndio ana trend. Kevo na vile ako na vena acheka cheka hivi, amefika.
KEVOH lazima tutakuanika. As much as ulijaribu kuaibisha hao wamama na sisi wanawake wote umejaribu kutuaibisha, pia sisi tutajaribu part yetu tukuweke penye where you belong, because there is no way. Hizo ni vitu mlikuwa mnafanya secret, you decide like I have to expose. Hiyo kitu sahi TikTok inawaka moto, YouTube zinawaka moto. Mimi nakwanga wa last, nasanyanga hizo information kwanza. So the second clip imetokezea ni huyo mrembo, sijamjua jina, lakini nimemwona amevaa gauni ya red. Hako tu, hako tu, aki aki, hapana. We have to style up. Lazima tutakemea hii spirit. Hii mambo story ya kunyonge, unanyongesha mtu kwa kamera. Utamuona tu nimemweka. Kwa hiyo video nimewapea link, unamuona nimemweka huyo KEVOH kako hapa juu na ka space ka video call. So limama liko hapa chini, unajaribu kutoa nguo na kupanua chuma, unaonyeshana na uskoko. Aibu ndogo ndogo mnatuaibisha. Mimi najua kila mtu saizi kama umeona hiyo video umeshajua vile Lucky Mama anakaa. Kuzaliwa tulizaliwa uchi, kila mtu alizaliwa uchi. Lakini saizi sasa umeshajua Lucky Mama anakaa hivi, anakaa hivi. Oh my God. We have to learn a lesson in a very hard way. It's not easy. Yaani vitu zingine ni aibu ndogo ndogo, lakini sasa tutaassume tufanye nini? We have to share everything yenye inakuja. Nitumie ama tuma kwa group yetu. Lakini niliona hizo video. Owe gaki. Nitatuma kwa group. Ah, wenye kwa group yangu nao mtapata, nitawatumia. Lakini wale watu wenye wanasema, Lucky Mom, hiyo video unalipia na kutumia. Wamenifungulia job. Wamenifungulia job. Sasa inbox yangu imejaa videos. Lucky Mom, why are you quiet about this? Kwa nini umenyamaza? Mbona Lucky Mom umenyamaza na hizi video? Kwani wewe hujaona hizo video? Yaani fans akimuua mnanimaliza. Watu wanakuja kwa inbox yangu wamejaa, wananiambia Lucky Mom, why are you assuming this? Huh? Lakini sasa nitaongea kwa sababu I also have to listen to my fans, you and my bosses. Nyinyi ndio mnafanya ninafanya shows, nyinyi ndio mnafanya nifanye ni create awareness. So nikasema I'm not going to keep quiet like sijasikia, but vitu zingine wanajaribu kuepa, lakini naona ai hapana. So Flora anasema but pia wamama wajiheshimu, utamtumiaje nudes zako? Hii ni upumbavu tupu enyewe. Enyewe, that is a fact. Jansi John anasema hi mom, tuned in. Aki aibu sana kabisa. Sijui nicheke ama nilie. Mimi nilikuwa nacheka tena nikalia, alafu nikabaki nikikuwa ashamed, then nikarudi nikakuwa tired. Yani aibu. So nimeshajua Melody. Melody umeturepresent. Melody nitumie pia nione. Okay, na I'm going to sell these videos by the way. At least ndio next time mtu akitoa video anajua natafutia Lucky Mom kazi. Lucky Mom ni msoto, namtafutia kazi aende kuuza videos. I'm going to sell the videos. Why lie? I'm not going to send you for free. Nikutumie 6 minutes video for free. Why? How? You're going to pay for it. If you want it, just come to my inbox. We negotiate. You have to pay. Na ni 100 pop kwenda juu. Ita depend. Ile bei nitakwambia ita depend. Lakini haitapita 200. At least ndio watu wajue wenyewe, oh, siwezi yaka. Victoria Safisha anasema Lucky Mama haki nataka kuongea na wewe. Unakuja kwa inbox yangu unaongea na mimi. Usiwaanike dadangu, juu pia sisi tuko na wasichana ama madada zetu, juu hii ni aibu. Exactly. Wewe ndio umeongea vizuri Masi. That is why nimekuja hapa. Ndio naambia watu ukitaka hiyo video unanunua. So mtu akisikia ni pesa atawachana, kwa sababu nilikuwa naambia oh, nikitumia watu, lakini mimi siwezi penda kuanika mtu hivyo. Lakini nimejaribu kuwa screenshot uso zao because mimi mwenyewe naweza kuwa sijawanika, lakini hizo videos ziko kwa mtandao. Ziko kwa mtandao kila mahali. So mi siwezi taka, yani siwezi taka ati nataka kubenefit because of somebody's misfortune. It doesn't make sense. It doesn't make sense. So unaweza sema oh, unataka video like mom, nikwambie tuma 1 million. Uone tu uchague 1 million ama video and then unaachana, because hizo ni vitu sisi tuko na wasichana pia sisi wenyewe ni wamama. Lakini hizo video zimetambaa, but nimejaribu kuziweka. Washaanikwa, wameanikwa, lakini mimi kwa pati yangu siwezi taka kuanika hivyo. Nataka tu yani at least we learn. Kama KEVOH nimemtoa picha yake vile yako, Melody nimemtoa, huyo mrembo mwingine nimemtoa picha kwa hiyo video nimeweka. At least yani wakue funzo kwa wengine, wakuwe funzo kwa wengine, watu waache aibu ndogo ndogo. Aibu ndogo ndogo haitupeleki mahali popote. We are human beings, yes, uko na feelings. Huyu anasema kuna shida, shida mkuja kwa inbox yangu watu wangu. Ukiona tunaongea kitu yenye inasaidia watu wengine, shida yako jiwekee, kuja kwa inbox. Like mom, siwezi maliza show ni nini. Hi like mom, hii ni aibu sana, watoto wao wanasemaje wakiona uchi yao surely. Ni unajua sisi ndio tutafanya watu wakose kutuheshimu. Hata kama wewe ni single mother, ulienda kutafutia watoto wako, hukuenda kutafuta bwana na watoto, ulienda kutafuta pesa watoto wako wafaidike. Hizi vitu zingine aibu ndogo ndogo ina kustress. Zakaria anasema hello Lucky Mom, I watched the video, very sad. Hizo videos zinachoma, zinachoma. Unajua sasa pia mimi ni mwanamke, I feel ashamed. Najua tu wale wanaume wenye mmeniangalia tu hivi mnaona oh Lucky Mom, hata ukijifanya hapo umekaa hapo tunakujua vile unakaa. It's okay, mnanijua. Mimi ni mzazi ndio, lakini KEVOH ukiona huyo mwanaume anaitwa KEVOH ni kijana mdogo, anacheza na mama yake. Au mama wenye anacheza na wao si ati ni wasichana wadogo, ni mashosh. Ni mashosh. Ni mashoshi kama Lucky Mom tu, sio ati ni wasichana wadogo. So dry spell inakufanya unakuwa na hizi mambo ya mapenzi. Hii inaitwanga infatuation stage. Sasa ile uone ni kitu gani iko chini ya meza, unaona tu ni KEVOH kwa meza. So akikwambia tu kitu chochote unafanya. Yaani watu wale maybe ulikuwa uko desperate na maisha, ulihangaishwa maybe na mzee wako ukaenda Gulf, so umepata kitoto kidogo pale kwa mtandao, anakuja anakuchezea. Ati nasikia huyo msichana na vile anaeleza, ulikuja ukanitongoza, nikakueleza vile mimi nakaa, ukanikubali. Na ukiona huyo mwanaume ako na wasichana kwa mtandao, anakula biscuit mdomo kwa mdomo, na wewe ni mshosho, unafaa kuheshimu pia rika yako, miaka yako pia inaenda, unafaa kujiheshimu, then unakuja hapa kutupatia content ya mtandao. It's unfair. We have to be straight. This is moral decay. Masita anasema aki iko na aibu, Team Strong, wacheni kununua mapenzi please. Kaeni single, kama ukitoka Kenya ulikuwa single, kaa single. Ukishindwa henda mamu nyonga, wachaneni na akina KEVOH. I don't encourage people kunyonga. Unanyonga, you are killing. Just keep yourself busy. Jifanye busy. Mamu, sina namba yako. Ukitaka namba yangu ready uniambie, nitakusomea. If you keep yourself busy, hata mambo ya kunyonga haitakuja kwa kichwa yako. Let's speak the truth. Tuongee ukweli wa mambo. Hata ukikuwa busy sana ndio unaona unasikia watu hawapumziki. Ha? Ndio watu hawapumziki. Me, I'm not going to share these videos, by the way. I have to be very clear. It's hurting. I'm a mother. I have girls. Mi mwenyewe ni mama. I don't want wenye wanataka kuanika wao waanike, but I'm not ready to share the videos. Watu wenye wamenitumia videos nimeziona na nitazidelete because my kids wanacheza na simu yangu, because I don't want them to see what is happening. Because sisi ni wamama, we need to stand for one another. I know women are their worst enemies, yes. I know watu watasema like, mom, why are you talking about this? Moja Fedha anasema niko ndani mami, karibu. Yani I'm just trying to share this so that next time if you have that plan ya kunyongesha kwa mtu kwa kamera, KEVOH wa Qatar akikufika, oh baba wa Qatar, KEVOH unakaa kijana mdogo sana. Unakaa kijana mdogo na unacheza na akili za wamama. So as much as utakuwa na pesa, yes, unaweza kuwa uko na pesa za Gulf, but hiyo roskoko yako pia inahitaji, kwa sababu nasikia huyo Melody anasema, oh, mimi sitaki kumwaga, sitaki unizoesha hizi vitu. Hizo video wenye wamewatch, how can we buy them? You want to buy? This is serious. You want to buy them? This is serious now. I just want to keep my word. If kama umeona mtu anasema amewatch video in the comment section, go to that person umwambie akutumie, yeye akuuzie. But Lucky Mum, I promise I'm not going to share the video with anyone. If you have watched the video, leave the comment section. Mimi nita sina nisomee please, okay? My number is 07. Wacha niende TikTok, nitaipata hapo. Kimbia Gloria, utaipata TikTok. But from the Lucky Mum, I don't want to promise because hiyo ni kitu ya aibu. Ni mimi ninaweza fikiria mimi wao ndio nawaanika, but mimi ndio najianika because they are representing women. KEVOH ako pale ameficha chuma yake, ako Roskoko ndiye anafungua, anasema hiyo Roskoko ni safi, hiyo Roskoko. KEVOH, shame on you KEVOH. Wanaume wa Qatar mnatuangusha. Hizo ni vitu mlifanya mkiwa wawili, lakini wengine wameigezwa kama biashara. Mtu anakuomba Roskoko alafu tena unamlipa. It doesn't make sense. Na pia nilisikia mwingine anasema, I've shared another in the morning. Mtu anasema Albright amesema ameona Telegram. And then Telegram mkaone. Lakini like mom, I'm not going to do this guys. Lazima mtanisamee kwa hii because na feel kama niko ashamed vibaya sana. Rona Jerop, Rona karibu sana kwa show. Rona anakuanga ni ex Kemboi by the way. I want to tell you, akisikiza, we want to start a program ya kufundisha watu. I'm going to work with Lona. Lona ni yule mwenye tulifanya na yeye show. Yeye ni ex Kemboi. Nataka tufanye na yeye show, tufundishe watu. Akituambia mambo ya Kemboi, maisha ya Kemboi vile inakuwa, na sisi tu watu wa contract tunasema tusaidie watu wetu wenye wanafanya kazi Gulf. Life is not easy. At least ndio isifike time watu tuanze kuanika watu. At least watu wao wako na information. Tusaidie tu watu kwa njia mzuri without exposing them negatively. Yani watu wakae kwa contract, mwenye amekemboi ajue vile atasurvive mpaka arudi nyumbani. At least we are starting the program, tutawaambia. But kama uko na question yoyote unataka kuuliza Lona about Kemboi, maisha ya Kemboi, uulize. Yani tutakuwa na kitu tunakuwa tunafanya online like every day, tusaidie wasichana wetu because we don't want to wait tukuje kuanika watu because of what they have done. So hizi ni aibu ndogo ndogo. Maybe tungekuja na hii information kitambo, uambie hata kunyongesha kwa kamera, some people are recording. Maybe mtu atajua, maybe Melody angejipata kwa hiyo shida, maybe huyo msichana mwingine pia angejipata kwa hiyo shida. Tuelimishane, tuokoe maisha, tujengane kimaisha, tuache mambo ya kuaibisha watu, kujiaibisha wenyewe kwa wenyewe. Tujue tu umetafuta. Sasa unaona kama huyu mama alikuwa na bwana, maybe waliachana na bwana because of one reason or another. Sasa akiona hizo video kwa mtandao atasema this is why I left this lady. Wacha nikuambie, kwa kamera hakuna kitu itakufanyikia. Wewe kaa kwa contract, rudi nyumbani, utalimwa wakati wote, utalimwa hadi uchoke. Achana na story mingi za kamera zinakuaibisha, aibu ndogo ndogo. Wewe kama umetoka kuoga, jipake mafuta, utulie. Wacha kuelezea mtoto mdogo what you are doing. Hiyo ni aibu ndogo ndogo. KEVOH, nataka unikujie ni deal na wewe one on one. Uache mambo ya kuaibisha wamama. You are exposing your mother. Huyo sio huyo msichana ulikuwa una expose. That is your sister and your mother. Na huo ndio ukweli wa mambo. That's your sister and your mother will expose. Si ati ni hao wasichana. They are just a reflection of your family members. Aibu ndogo ndogo tutawacha. Kama umeshindwa kufanya kazi, wewe fanya kazi ilikupeleka mazee. Ulienda kwa hustle. Ulienda kwa hustle. Wacha ni aibu ndogo ndogo, wacha kuaibishana. Aibu ndogo ndogo. If you can watch, you want to see the faces of those people, maybe your relatives, you can go and see the faces, but I'm not going to share those videos, hata kama nitaziuza, hata kama nitafanya nini. They are not going to benefit me in any way. I just want to create awareness na watu wajue there are some things which are happening behind the scenes na zitakuletea shida. Flora Winja anasema shauri yake, kisha wanakuja kuanikana online, shame on them. Hata after Melody ameona story imeenda viral, alianza sasa kutuma threats kwa KEVOH. Oh, utajua, utaona, hizo zinaitwanga vitisho baridi. Hata ukishaona hiyo video yako imeenda hata viral, there's no need ya kuthreaten tena. Aibu ndogo ndogo utawacha, utaacha aibu ndogo ndogo, aibu ndogo ndogo, vitisho baridi utajiwekea.
Najua ni aibu sana, na hii ni kitu inaweza umiza mtu sana. Hizi ni vitu mlikuwa mnafanya wawili, lakini zimekuja the whole world they have known, and you have to style up. Janet anasema aibu sana, huyo mama ni mkubwa haki wa ananiambia fanya hivi na anafanya haki. Lakini unajua hii mambo ya mapenzi, hii mapenzi ya mtandao ni sumu. Unajua hapo unajisahau wingi, huwa unajisahau, ujui ni nini inaendelea. So by the time inakuja kuisha, sasa kama hataki kumwaga, kwa nini alikuwa anafanya hizo vitu? Kwa sababu sio ni kama nini zake hazijazoea hizo story. Kwa nini anakubali kusema oh, sitafanya hii, sijazoea hii? Ambia geuka nyuma tuone mabox speaker. Anasema hapana, hiyo ni ngumu. Yaani mtu anakufanyia ma punishment, unatumia hata data yako, unatumia wifi ya Mwarabu, mtu anakupea ma punishment. Oh, geuka hivi, geuka hivi, nyenye nyenye. Aenda akaambia mama yake pia geuki. Chaga ujinga saa zingine. Yaani unakubali mtu anakufanyisha ma punishment, mara anakufanyisha kazi the whole day. So umeshaoga upumzike, then unapata mtu mwingine anakuambia box speaker, funga box speaker, sijui fanya hii, sijui fanya hii. Mpaka usha hey, ai hapana Kevo, you are too much. Huyo mwanaume hata vile ametoa smile hapo kwa picha, huyo nimemweka wasichana watatu wenye amecheza na wao, mwenye anasema ni girlfriend yake, mwenye anakula na hii biscuit, hata girlfriend wake ameonekana. Aya, huyo kuna mwingine wa katikati anakaa ni muyoti hivi, anakaa yoyoyoyo hivi, huyu wa gauni ya red. Yeye alianza na nguo akamaliza na vitu zake. Na ule mwingine Melody alikuwa ameishiwa na nguvu, ikabidi akuje na blanketi yake atoe, aseme sasa nataka kujipaka mafuta. Evangelist anasema nakufanyisha PE. PE ni physical education, my friend. Good evening ma'am. Saudia Najran tu wazima twashukuru. Lili anasema hivyo. Haki hiyo kitu imeniaibisha, nasikia tu aibu. Ni vile tu yani nilisema if I want to assume this thing nataka kuassume, lakini siku hawata waniachi ni assume. Watu Queen anasema, ila Queen anasema huwa aki huyo mama anamuonyesha vizuri Rose Cook. Na sasa mama mkubwa kama huyo anatoa wapi nguvu ya kutoa nguo zote kuonyesha mwanaume yake, asimuonyeshe Na imagine huyo mama ni mkubwa yenyewe, walai. Huyo mama ni mkubwa, alafu huyo kijana Kevo ni mdogo. That's the reality. What is the reality? Kijana ni mdogo, huyo Kevo ni mdogo. Ni mdogo kiakili pia, kimiaka pia ni mdogo, lakini aibu ndio anatembea nayo kwa mdomo. Anatembea na aibu kwa mdomo. Watu wajidiscipline by the Akot Sharon anasema self respect and discipline zilienda wapi jameni? Shame on us women. True. We need to be ashamed of ourselves. Sasa mimi hata nikifanya hii show najua tu kuna watu wameshajua, lakini mama usituingie hapo sana, tunajua vile unakaa ukiwa uchi. Is okay. Ni sawa. Unanijua, lakini sasa unajua tutanyamaza. If we don't create awareness, vitu mbaya zitaenda kufanyika. Na hao Waarabu huwa wana haki hizo simu zetu. Maybe saa zingine mtu ameingia akuanga na smartphone, alikuwa na katururu, amefika pale, amenunua smartphone, ameanza kuitumia vibaya. Smartphone in the wrong hands. Imekuwa vibaya. Mas Princess anasema aki mama, I love you. I love you too. Yani hao watu wana haki hizo masimu. So it's like hata boss anaweza kuwa ameona hizo vitu. Watu hawajui kuna CCTV. Aki Nyedi Jose, aki nikupe namba unitumie. Enyewe wenye mmeona wamewatch muwaombe video lakini mom siwezi kuwapea video. Mungu atusaidie sawa. Watu wamerudi Mungu. Watu wajiheshimu kwa ufupi. Ukiwa kwanza wajue wako na watoi. Nimeona hiyo video hadi nikasema dunia kuisha. People should respect themselves. Mimi nataka I want to help those people wenye wako na shida, sio mtu mwenye hako na akili timamu anakuwa misused, unafanyishwa PE. Hapana, hapana. That one I have to say no. I have to say no by the way. Na kama ule wale kama we ni Mkisii, Kevo akisipo malipo ni hapa. Kevo, mimi ni Mkisii, Kevo ni Mkisii mwenzangu.
Unaweza enda uone huyo mwanaume vile anakaa, huyo kijana vile anakaa. Alitafuta commission, akalipa pesa mingi, akaenda kufanya kazi Qatar asaidie familia. Ameenda amechange role, ni kuchukua wanawake kwa video call na kuwa record, eh? So kama we ni Mkisii unaweza kuwa unamjua kama mimi, enda pale follow hiyo link umuone. Kama we ni Mluya utaona Melody. Huyo dem mwingine sijajua kabila yake, na huyo girlfriend yake sijamjua kabila yake, but siongei hapa kwa ukabila. I'm just trying to be specific kwa sababu hata kwa hiyo conversation, hiyo video, simu ya Melody inaonyesha group Luya group call. Mom, nilikutext FB but huja reply. Is okay. Kawei, I'm going to check out. I'm going to check out. I have to stand with my people. Unaona? So kama uko na video, uko na hiyo video you want to give people, usiwapatie free, unawauzia. But for the lucky mom, I'm not going to share the video. I promise. I promise I'm not going to share the video hata kama iwe ni free, hata kama ni pesa. I will make money from a different source, but not this one. So usikuje kwa inbox yangu niambia Lucky Mum nitumie video. I won't send you the video. Let me create awareness na tuheshimiane. Wa aki jameni, tunafaa kujua kuwa our bodies are the temple of God. Exactly. Na sasa hiyo mwanaume anasema niliona haki but nilisikia vibaya sana. Masi anasema hivyo. Unajua huyo, unajua hii mambo ya mapenzi inaumiza sana. Ule kijana anasema, ah, na uko sawa, na uko sawa. Sasa the moment anasema hivyo ana motivate. Na yeye anaendelea kufanya vituko zaidi. Ana motivate. Ah, sasa wacha nijipake mafuta. Ama unanipenda seriously. Sasa anakupenda seriously aje mama? Hata kama before hata umtumie hizo video, si hata uliona huyu ni kijana mdogo. Si uliona huyu ni kijana mdogo, sasa anakupenda seriously aje? Ukimuonyesha tu, unamuonyesha tu chakula ya watoto. Chakula ya watoto umeonyeshana tu hivi. Hivi. Yaani uko sawa. Aibu ni mbaya, aibu ni mbaya. Watu wa style up, people should style up. Women wenye mnafanya kazi Gulf, you should style up. Msifanye video zenye zinaenda viral, bosses wenu watawatandika, bosses wenu watawamaliza. Mtakuja kusema like mama mimi aliwewe na hakuna kitu alifanya. Behind the scenes pia sisi tuko na makosa. Behind the scenes pia sisi tuko na makosa and we need to stand with the truth. Mtu akiona kitu kama hiyo, niambie boss wa hiyo nyumba aone kitu kama hiyo. Mimi hata unionyeshe style gani siwezi onyesha, siwezi expose mtoto wa wenyewe. Kwa hivyo unataka uonyeshwe Willow, what exactly do you want? Unajiuza, are you marketing yourself? Imagine hakutumia video, kijana ndiye alirecord. That is exactly what I'm saying. Dada, hiyo video hata sio ya kushare, hata mimi nilitumiwa, sikumaliza ni delete mbio, mtu kupanua miguu akijiweka vidole. La, sure. Kuonyeshwa ni kawaida. Willow ndiye anasema hivyo. So Willow, usiingie kwa trap ya Willow. Unasikia Willow vile anasema, yeye ukinionyesha mtoto wa watu sitaonyeshana. Willow anakuingiza kwa trap. Atakuwa the next big thing. Usijaribu. Usijaribu. Hii ni aibu, hii ni aibu, hii ni aibu watu wa contract. So nasema hao wamama wanapenda kushinda TikTok, TikTok. So tuseme boss wa hiyo nyumba amepata hiyo video vile imeenda viral TikTok, na unampikianga chakula, alafu unajua watu pendi. Mimi nakumbuka nilikuwa natumia gloves throughout. Ni kama nakata kitunguu natumia gloves. So akiona hizo mavidole unaingiza kwa roskoko, alafu aanze kuimagine ati ndio unatumianga kumkatia kitunguu, ndio unatumianga kumpikia. My friend, maisha yako itaisha. That's a reality. What people should understand this. Maisha yako itaisha. Ataanza kuimagine, is this what we have been feeding with my family, with my children? Yani maisha yako itaisha. We need to be very careful. Iko side gani, Mama Debra? Nimeweka link hapo, you can go direct and watch. What you can watch are the faces of those people. But watu wenye wame comment hapa, wame watch, they can give you. Hadi mimi nimeona haki.
Sugua hiyo kinembe hadi umwage we Queen Liz. Ndio hivyo Kevo anaambia mama yake, anamwambia mami, sugua kinembe hadi umwage. Mami anasema mimi sijazoea hii. Unajua ni tofauti, kuna tofauti ya kitu umezoea na yenye unaambiwa ufanye. Si ati nacheka juu nimefika. I feel ashamed. I feel ashamed. I just feel ashamed. It's unfair. We need to stand with our ladies. We need to stand with our fellow ladies. Maybe saa zingine hakujua itamletea shida. Tusimlaumu. But you also need to respect yourself as a mother. You have to respect yourself as a mother. Na wale wanaume wenye mnafikiria wamama wenye wako Saudi Arabia wameenda kuwatafutia ati kitu wamekosa ni chuma. We have to tell you, chuma sio kila kitu. Hiyo chuma yako hata kama ingekuwa chakula ingekatwa mara moja, watu wanakula supper ama lunch na iishe. Next tutakula nini? So usifikirie, pia nimesikia mwingine anasema mimi niko university, wamama wa Saudi Arabia ndio watanipatia chakula. Sasa lazima nikuwe na wengi kwa sababu niko na watano kwenda juu, sitakuwa na watano kwenda chini. Au wamama ni mama yako anafanya kazi huko Saudi Arabia, atakuwa anakulisha juu huko university. Atakuwa anaosha choo alafu akupatie pesa wewe usome university. Wanaume, nyinyi wasichana, wamama, let's work for our kids, let's work for our family, tuko na wazazi. If you have a parent, mshughulikie. Achaneni hizi stories zingine. Watu wengine ni mascam. Watu wengine ni mascam. Tusimame imara na ile kitu imetupeleka. Kama maisha ilikuchapa, umefika mahali unakula kuku na mchele, umepata joto kidogo, umejisahau, you are going to be ashamed. You are going to be made the topic of the day. Mpaka unaniangalia unasema hiyo ni mwanamke likubwa la kimama, sasa limesimama hapa kuongelelea mwanamke mwenzake. No, I'm just trying to save many. Macho wanasema piga nduru. Itawezekana hata kama ni nduru nipige. Yani it makes no sense. We need to stand for our fellow sisters. Kevo hata tutakuanika mpaka pia sisi. Lakini nikisema tutaanika Kevo, alafu nina sahau Melody na huyo demu mwingine, wanawake hii ni aibu kubwa. We need to style up. This is moral decay. We need to say no to kwa vitu zingine. If you, kama una kitu ya kufanya, umemaliza kazi kwa Mwarabu, siri naweza kukuambia, anza kutengeneza hata videos, hata kama ni kuimba, hata kama hauna sauti, imba tu ya kubahatisha. Ingia tu pale Facebook, Let's work for our kids. Okoyo ni amesema hivyo Meresa. Yani jikeep busy. Siko perfect. When I was in Saudi Arabia, wakati niliona sina matumaini yoyote, I started writing books. Nilitoka kama nimeandika vitabu viwili kwa hiyo country. Nilitoka hapo na karibu 300 videos, over two, ilikuwa 245, zingine zilikuwa private, zingefika mpaka 300. Zenye zilikuwa public zilikuwa 245 videos. Unatengeneza tu kitu yoyote, hata kama utakaa kwa ukuta tu, ujaribu tu internet ina accommodate kila mtu. Unaweza sema tu life yako kama housemaid, kwa sababu kila siku ni kila siku unafanya kazi tofauti tofauti. Unaweza sema mimi nikiamka asubuhi nakatanga tu vitunguu, leo nimekata. So hizo vitu zako unaziweka private, unaweka hizo videos private. Ukiziweka private, siku utarudi nyumbani unaweza reach like mom, mwambie like mom, you know what, mimi nilikuwa Gulf hata mimi. So unajua watu wanaweza taka evidence, what shows you were in Gulf. Juu hata mimi wakati nilikuja Kenya nilikuwa naambia watu nilikuwa Gulf, lakini hawakuamini. So wakati nianza kushare videos zangu nikifanya kazi za nyumba vile nafanya, waliamini. Waliamini wakasema kumbe umekuanga Gulf. Kumbe umekuanga Saudi Arabia. Yaani kuna vitu zenye, yani kukeep busy, upate mind yako imekuwa occupied. Mind yako ilikuwa occupied, you'll be very busy, hata Kevo atakupata rahisi. Like Lucky Mum, mimi na ukiniona hivi, kama hujaniona live, niko behind the scenes, I'm working na cases za wasichana wenye wako na mashida. Yani nafanya tu, watu wenye wanajua, wenye wanani watch, my fans, they understand. Mimi niko na cases, naenda na order. Sifanyi kesi moja, nafanya kesi mingi. Yani nafanya tu kama siko online ni nafanya kesi. Yani you keep yourself busy mpaka yani hata utapata nafasi ya kusema you want kunyonga.
It doesn't make sense. Aibu tumeiona, tumeshaanikwa, nini, kifua yetu imeonekana kama slippers mahali, kila kitu imeonyeshwa, roskoko imeonyeshwa, hatuna mahali pa kujificha. Lakini sasa imefanyika, imefanyika, yakimwagika yazoleki. We need to be there for one another. We are not laughing for these ladies, but we have to tell you, you have to style up. Maybe kama uko kwa laini ya KEVOH, KEVOH kwa sababu hiyo video ya Melody ilitoka, ameleta ingine, huwezi jua ni ngapi. Kama wewe ulikuwa na KEVOH, jaribu kumwambia KEVOH, usinianike, this is becoming too much. Jaribu kujitetea, at least tuishi maisha mazuri. Let's try to make this world a better place for everyone. Ruth Magonga anasema piga nduru kabisa, mwenye anaomba pesa apewe namba ya agent na yeye akuje aone kwenye pesa utoka. That is a pregnant point. Yeah, omba namba ya agent, enda panda ngazi, osha ukuta, nywesha paka maziwa, kamua ngamia, beba mtoto kwa kichwa, mwingine kwa mgongo. Those are the type of jobs watu wanafanya. Temewa mate unyamanze, temewa mate ulazimishe usmile hata kama umeshatemewa mate. That is what people go through. Yani huende ukajaribu. I think that point is very pregnant. Masi anasema wamama tujiheshimu, akitufanye kazi. Maneno mengi aki ya TikTok ikapoteza wengi, itapoteza wengi. That is a reality. We need to save lives. We want to see Melody coming home akiwa mzima. KEVOH, aibu ndogo ndogo pia. Katari kwanza, I think Katari government ya ikijua hizi maneno Katari, unajua watakangi upuzi upuzi. Unaweza ona KEVOH amedeportiwa, yani akuje nyumbani aongee na mama yake, amuone vizuri, aone kama atafesi mama yake akimwambia usua kinembe, aibu, tumia akili. Akili ya kuzaliwa ni sawa, use wisdom. Kama hauna wisdom, omba Mungu akupatie kama yeye ya Solomon, you use it. Achana na mambo ya aibu ndogo ndogo, unaibisha watu wengi, mpaka baba yako umeaibisha kila mtu. Hizo stori zote ulikuwa unafanya, ulikuwa unafanyia familia yako, sio au wamama umeanika hapo. Wamama mmetuaibisha, tumekubali, lakini tusirudie. Na kama unataka kuona video, link ndio hiyo, ona uso zao. Kama ni majirani zako, jaribu kuwa comfort. Comfort them, mwambie imefanyika. Maybe hao watu wanahitaji sasa mtu wa kuwa comfort, waambie nyewe it has been done. Omba tu bosi wako asijue kitu kama hii, tuwaombee mabosses zao wasipate hizo information because itawaletea shida. It's against Gulf countries kuchukua picha kwa private property ya mtu, hiyo inakuanga against kabisa. Hata kama watu wanafanya fanya hivi, they don't understand the rules, regulations ziko kwa hiyo country. Taking a photo in somebody's house and sharing it on social media is a crime. Inakuweka kwa jela. So you need to understand. So sema mimi boss wangu hana shida, kuna kitu itafanyika au nigeuka na siku moja. So you need to be very careful on what you are doing. By the way, at least I know somebody somewhere anaweza benefit kutoka kwa hii kitu. So if you are that type of person, unachukua chukua video you post on social media na unasema bosi wangu shida, watu ni vigeugeu. Let's stand for one another. Stay united. Tusaidiane. Those ladies unafaa kuongelesha wenye wameona hizo mavideo Telegram ila mahali, lakini hao wa Katari we, let's stand for one another. Tuone, wacha tuseme hii ndio ilikuwa ya kwanza na ndio itakuwa ya mwisho. So guys, I love you so much. Thank you for watching. You want to see the video, follow the link pinned there. Go there, watch, subscribe to my YouTube channel, The Debra Nyanchoka. And then tunakaribisha kwa programu yetu ambayo tutaanza kesho jioni with my sister Evangelist Lona ambaye alikuwa ni ex Kemboi, so that tu tunauzia sites zote. Tukiongea hii tunaongea contract, at least tuokoe maisha ya wasichana wetu. It's high time we need to create awareness. Preventive is better than cure. We want to wait kitu kifanyika ndio tuanze kusema.
And then there's some people who are asking me like, "Lucky Mom, how are you paid? Kwa nini unaongea vitu zenye hulipwi?" It's not a must that you have to work to pay. If you can save a life somewhere, that is okay. It's okay with me. Nimeonanga hizo vitu kwa inbox. I want to discourage me from what I'm doing. But if you don't pay me, then don't ask me, because it's not a must for you to work to be paid. So at least tukiona kama tunaweza save maisha ya watu, tufanye this world ikuwe a better place for everyone. We create a conducive working environment for all maids. That is our achievement. So guys, tuonane kesho jioni. That is the second show we'll be having, lakini itakuwa the first show ya kwanza program na Siona Cherop ambaye ni anaitwa Cherop, anaitwa Cherop yake J. Okay, tutafanya na yeye at least tuelishane. So kama if you have not followed the page, you can follow, and I'll be sharing her link. Tukifanya show, you go to her channel, because most of the time anaongelelea mambo ya Kembois na Dallas, because maisha yake mingi alispend outside the contract na itasaidia watu wengine. So guys, I love you so much. See you in the next show.